Shalom watu wa Mungu. Mimi huwa sikatai watu kusali kwenda ibadani. Hata mimi unavyoniona hapa na nimetoka ibadani, nimehudhuria ibada, lakini huwa nakataa ule Ukristo wa kuwa zuzu. Yaani wewe kila kitu unakuwa mnyonge mnyonge, kila kitu unakuwa msembe msembe, unaonewa, hausemi, unafanywa lolote na watu wanakuona, huyu ni wa kupumzikia. Kila mtu anakuona mnyonge. Nakataa ule Ukristo na yale mafundisho yanayofanya watu warazwe, wawe wadhaifu, wawe wanyonge, yanayowalaza watu akili, nayakataa yale. Nataka Ukristo ukufanye uwe kichwa na sio mkia, kama lile andiko lilivyosema katika Kumbukumbu la Torati, uwe kichwa na sio mkia. Ukristo ukufanye uwe juu na sio chini. Kristo ukufanye uheshimiwe. Kristo ukufanye uwe na sauti katika jamii. Kristo ukufanye uwe na nguvu. Kristo ukufanye tuheshimike. Tumheshimishe Mungu, tumtukanishe Mungu. Ndio maana mimi huwa sitaki ule Ukristo wa kuonekana legelege. Kristo nataka uwe mwamba kabisa, watu waseme kweli huyu anamwabudu Mungu, na watu wamtukuze Baba yetu wa mbinguni kupitia wewe. Basi neema ya Kristo pamoja na nyote.